Mwaka 1996 Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilianzishwa kwa lengo la kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Katika kuendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi, TRA imekuwa ikizingatia misingi ya weledi, uaminifu, uwajibikaji na uadilifu. Imeongeza kukusanya mapato ya serikali na kuifanya serikali kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kuwaletea wananchi wake maendeleo. Hili limejidhihirisha dhahiri katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka wa fedha 2024/2025, ambapo imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 16.5 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 104.76. Wakati Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaingia madarakani, alitoa maelekezo mahususi kwa TRA katika namna ya kukusanya mapato, ikiwa ni pamoja na kuto kutumia nguvu katika kukusanya mapato, kuongeza uhusiano chanya na wafanyabiashara katika kutoa huduma, kujikita katika kutoa elimu ya kodi na kuimarisha mifumo ya kielektroniki ili kupunguza mianya ya upotevu wa mapato. Utekelezaji wa maelekezo haya ndani ya TRA yameleta mafanikio makubwa kwa kushuhudia ongezeko katika ukusanyaji wa mapato. Katika kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka 2020, TRA ilikusanya jumla ya kiasi cha shilingi trilioni 9.24 ikilinganishwa na shilingi trilioni 16.5 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2024, ikiwa ni ongezeko la asilimia 78.7. Vilevile, mwezi Septemba 2024 ilikusanya shilingi trilioni 3.02 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.71 zilizokusanywa mwezi Septemba 2020, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 76.39. Katika mwezi Disemba mwaka 2024, TRA ilivunja rekodi ya makusanyo kwa kukusanya trilioni 3.58 ikilinganishwa na trilioni 2.12 zilizokusanywa kipindi kama hicho kwa mwaka 2020, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 68.85. Mafanikio haya ni matokeo chanya ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato, kuhakikisha mifumo hiyo inasomana na taasisi nyingine, pamoja na utekelezaji wa mpango mkakati. Katika hatua nyingine ya utekelezaji wa maelekezo, TRA imeboresha mfumo wa forodha wa TANSIS ambao unarahisisha ulipaji wa kodi na upatikanaji wa taarifa na hivyo kuwezesha biashara ya kimataifa. Umeunganishwa na taasisi 36 zikiwemo za serikali na baadhi ya taasisi binafsi zinazohusika na uondoshaji wa mizigo bandarini kama vile ADNA pamoja na DP World. Halikadhalika, uboreshwaji wa lango la mlipa kodi Taxpayers Portal imechangia mafanikio ya ukusanyaji wa kodi, kwani mlipa kodi anaweza kujisajili, kujikadiria, kutengeneza control number na kufanya malipo pamoja na kuwasilisha return kwa kutumia mfumo. Utaratibu huu umepunguza mianya ya rushwa na ucheleweshwaji wa huduma. Wakati huo huo, TRA inaendelea na ujenzi wa mfumo wa IDRAS ambao utahusika na kodi za ndani na kutatua changamoto nyingi za kikodi. Matumizi sahihi ya mifumo ndani ya Mamlaka ya Mapato imefanikisha kuongeza usajili wa walipa kodi, ambapo hadi kufikia Desemba 2024 TRA imesajili namba ya utambulisho wa mlipa kodi ya biashara Business TIN milioni 2,415,662 ikilinganishwa na milioni 1,920,733 Disemba 2020.
Na namba ya utambulisho wa mlipa kodi isiyo ya biashara Non-Business TIN milioni 4,293,234 zimesajiliwa hadi kufikia Desemba 2024 ikilinganishwa na milioni 2,211,570 kwa mwaka 2020. TRA imeendelea kupambana na biashara za magendo kwa kuimarisha udhibiti na ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo yenye viashiria vya magendo pamoja na kushirikiana na vyombo mbalimbali vya usalama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wananchi kwa ujumla. Udhibiti wa biashara ya magendo unahitaji vitendea kazi bora. Ndiyo maana TRA imenunua boti za doria zenye mifumo ya kisasa. Kuhusu uimarishaji wa utoaji huduma bora kwa walipa kodi, TRA imeendelea na ujenzi wa majengo ya ofisi za mikoa na wilaya katika kuimarisha uhusiano na walipa kodi kupitia Kamishna Mkuu ambaye amefanya mikutano na wadau wa kodi katika mikoa yote nchini kuwasikiliza na kutatua changamoto zao, ambapo pia kuanzia mwezi Julai 2024 kila ofisi ya TRA imetenga Alhamis kuwa siku maalum ya kuwasikiliza walipa kodi. Mafanikio haya ya TRA ni fahari ya walipa kodi na Watanzania kwa ujumla. Tunajivunia usimamizi imara wa kodi hizi unaoonekana dhahir kwenye maendeleo ya taifa letu, tukishuhudia miradi mbalimbali ya maendeleo kila kona ya nchi yetu. Mfano, uimarishwaji wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji kama vile ujenzi wa reli ya SGR na ununuzi wa treni ya kisasa SGR. Pia uimarishwaji wa viwanja vya ndege, ununuzi wa ndege na ujenzi wa miundombinu ya barabara, uimarishwaji wa sekta ya kilimo, ujenzi wa bwawa la Nyerere kwa uhakika wa upatikanaji wa umeme, upatikanaji wa maji safi na salama, uimarishwaji wa sekta ya afya kwa kuongeza vituo vya afya na hospitali, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Kwa upande wa sekta ya elimu, imeboreshwa kwa kiwango kikubwa kwa ujenzi wa miundombinu imara katika vyuo vya elimu ya juu na kati, shule za sekondari, msingi na awali, vyuo vya ufundi pamoja na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na kati. Haya ni mafanikio ya ulipaji kodi wetu wa hiari na kwa wakati. Hakika tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele tukisema kodi yetu, maendeleo yetu.